Hujambo na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tulionayo, ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea kesho kwa mchezo mmoja wa kiporo uwanja wa Benjamin Mkapa. KMC vijana wa Kino Boys watakuwa wenyeji wa Simba Sports Club, vinara na mabingwa watetezi wa ligi hiyo. Ahmed Ali anakuja na taarifa zaidi.
Mchezo huo utazikutanisha timu ambazo zina mahitaji tofauti kwenye ligi wakati huo kuelekea mwishoni mwa msimu wa VPL. KMC wanapambana kuhakikisha wanamaliza ndani ya nafasi tano za juu, wakati Simba wao malengo yao ni kutwaa ubingwa mapema. Kocha wa KMC Habib Kondo amesema wamefanya maandalizi ya kutosha na kesho ni muhimu kwao kupata ushindi ili kutimiza malengo waliojiwekea msimu huu.
Tumejitayarisha vizuri kuona kwamba tunaenda kupambana na Simba. Haijalishi Simba wametoka katika mchezo wamepoteza, lakini haijalishi kwamba sisi tutatengeneza plani yetu kupitia hapo. Simba kama Simba, timu ambayo tunaielewa, tunaiheshimu, mabingwa wetu washatufunga mchezo wa kwanza. Kwa hiyo tunaangalia tumekosea wapi, sasa hivi tunakwenda kwenye mchezo wa pili. Kwa hiyo tunaamini kabisa mchezo wa pili tunaenda kupata matokeo kwa sababu mchezo wa kwanza tulishaupoteza. Sisi malengo yetu bado tunayo kwa sababu tuna nafasi ya kuingia kwenye top 4 pana. Sisi malengo yetu ilikuwa tusitoke kwenye top 5 katika msimu huu. Hicho ndio kitu ambacho kwa tumejiwekea na mpaka sasa hivi tuna nafasi hiyo, na ili tupate hiyo nafasi lazima tushinde mchezo wa kesho kwanza dhidi ya Simba.
Kwa upande wa Simba, kocha msaidizi Suleiman Matola amesema mchezo wa kesho wamejipanga kupata ushindi ili kujisogeza karibu na ubingwa.
Najua sasa tunaingia kwenye mechi ya KMC kwa sababu nayo sio mechi rahisi, mechi ni ngumu kama walivyosema. Tuna michezo minne, tunahitaji pointi, mimi nafikiri pointi tatu. Wewe umesema pointi nne, lakini mimi nafikiri pointi tatu ambayo kama tunaweza kupata matokeo kesho basi tunakuwa mabingwa. Haitakuwa rahisi, KMC ni timu ngumu, timu ambayo ina wachezaji wengi wazoefu, wachezaji ambao wanajielewa. Kwa hiyo najua kabisa haitakuwa mechi rahisi kabisa, mechi ni ngumu, lakini tumejiandaa vizuri pamoja na ugumu huo, tuhakikisha tunapata matokeo kesho na kuweza kuwa mabingwa katika ligi hii.
Wachezaji wa timu hizo nao walikuwa na haya ya kusema kuelekea mchezo huo.
Kila kitu kiko kwenye njia na kila kitu kiko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Nafikiri maandalizi ni kama tuseme yameshakwisha. Imebakia siku na imebakia masaa machache kabla ya mchezo wetu. Mimi nadhani hakuna jipya ambalo litakuja litaongezeka tena kwa siku ya leo. Maandalizi tuliokushafanya nafikiri yako vizuri na tuko kwenye njia sahihi kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Kesho kama kesho, yani game ya kesho sisi tunaichukulia na uzito mkubwa, ili mradi tufanye vizuri, tucheze vizuri na tupate ushindi. Kwa hiyo hivyo yani, naamini hakuna kitu kitakachotuzuia kesho.
Simba inaingia katika mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo dhidi ya mtani wake wa jadi Yanga, wakati KMC wao katika mchezo wao wa mwisho walazimishwa sare ya 1-1 na Mtibwa Sugar.
Usisahau kuwa msimu ujao wa mashindano Tanzania itawakilishwa na timu nne katika michuano ya CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Biashara United Mara ni miongoni mwa timu ambazo kama zitazichanga vyema karata zake pengine wanaweza kuipata tiketi moja kati ya hizo nne. Kutoka Musoma mkoani Mara, Augustine Mgendi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nyuma yangu ni mazoezi ya timu ya Biashara United Mara wakijiandaa na michezo miwili iliyosalia Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambayo inaonyesha dhahiri endapo watafanya vizuri watakuwa wamepata nafasi nne za juu na hivyo kuwakilisha nchi katika kombe la shirikisho.
Ya kwanza ningependa kushukuru sana mashabiki kwa ile cooperation wametupa kama Biashara team na kwa ile mkazo wanajaribu kutusaidia kupush team. Nadhani tumebaki na two matches which are very important kwetu sisi, maanake hizo ndio zitatuwezesha kufika alama nzuri zile tunaweza baki katika fourth position. So tunachukua hizo two matches on a very high note, very very serious, ili at least from those two matches tuweze kupata point nzuri, na cha msingi tunataka tumalize vizuri ligi.
Aidha, katika msimu huu tumeshuhudia Biashara United ikiibua baadhi ya wachezaji chipukizi katika soka la Tanzania, huku wachezaji hao wakieleza jinsi walivyofarijika kucheza ligi kuu.
Kwanza naweza kushukuru Mwenyezi Mungu kunisaidia kucheza msimu mara ya kwanza kutoka under 20, na nimekuwa na msimu mzuri, na Nimepandishwa kwa ajili ya kupambania timu na hapo nilipofikisha nafasi ya 4, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kumshukuru mwalimu wangu wote, pia na benchi zima la ufundi kwa kuniamini, kwa kunipa nafasi na kunipambania. Cha muhimu tutajituma, si kwamba leo ndio mara ya mwisho kucheza huu msimu, hata msimu ujao nitakuwa vizuri vile vile.
Kwanza ni kwa natamani fursa hiyo itokee. Nashukuru Mungu fursa kama hiyo kaja katokea. Kikubwa ni ilikuwa ni mechi yangu kubwa naweza nikasema mpaka leo hii, kwa sababu ukizingatia ndio ilikuwa mechi ya kwanza, siku ya kwanza. Ukiangalia tangia nipandishwe nilikuwa sijaanza kutumika, lakini inakuja kutokea fursa kama wewe unakuja kukutana na Simba, ambao Simba hiyo ambao ni bora, ambao ina wachezaji professional ambao wametoka nje. Kikubwa ni siku ambayo kwa kweli nilikosa usingizi, nilikosa vitu vingi sana, lakini yote kwa yote confidence ilikuwepo kichwani kwangu kwamba nilikuwa naamini nitaenda kufanya kitu ambacho kipo bora, kwa sababu nilikuwa najiamini.
Uwezekano wa timu ya Biashara United Mara kumaliza katika nafasi ya 4 msimu huu ni zaidi ya 90%. Mpaka sasa imefikisha alama 49 ikiwa imesaliwa na michezo miwili dhidi ya timu ya Tanzania Prison pamoja na timu ya Mbeya City. Lakini timu za Namungo pamoja na KMC nazo bado zina nafasi, lakini zitapata nafasi hiyo endapo zitafanya vizuri katika michezo yao yote iliyosalia. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC Mbwana Makata anasema wametimiza malengo ambayo walikuwa wamejiwekea kwa msimu huu na atakabidhi ripoti ya mapendekezo kwa ajili ya msimu ujao ili watimize kusudio la kumaliza nafasi za juu kama ambavyo anaeleza George Mbara kutoka Dodoma.
Kikosi cha matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji kikiendelea na maandalizi ya michezo yao miwili ya mwisho ya ligi msimu huu kati ya Mtibwa Sugar na Yanga, wakati huu wakiwa nafasi ya 9 kwenye msimamo. Baada ya mazoezi haya tumezungumza na kocha Makata ambaye anasema kwa kiasi kikubwa malengo yao yametimia licha ya uwepo mapungufu ambayo kama yangefanyiwa kazi wangemaliza nafasi ya 4.
Kweli kuna mengi ambayo tumejifunza kama timu iliyopanda, kwa management, kwa makocha pamoja na wachezaji, na still kuna vitu vingi vizuri, lakini bado nafasi tuliokuwa tulikuwa tustahili, kwa sababu kuna michezo mingine ni makosa yale ambayo ya kwetu wenyewe yametugharimu. Kwa hiyo tungeweza kuwa hata kwenye nafasi 4 za juu, lakini yote kwa yote tumejifunza yale mazuri tuweze kuwafanyia kazi, yale mapungufu yale mazuri tuweze kuendeleza, yale mapungufu tuweze kuyafanyia kazi na kuangalia department ambazo zitakuwa na udhaifu tuweze kuziongezea, kwa sababu majukumu huwa yanabadilika msimu wa.
Makata anasema amebaini mapungufu kadhaa na atakabidhi ripoti kwa uongozi ili kuangalia namna ya kuboresha zaidi kikosi kwa ajili ya msimu ujao wa ligi.
Nadhani baada ya mechi na Mtibwa, unaona tutakabidhi ripoti kwa management, alafu ataifanyia kazi. Zeni msemaji ataeleza kila kitu kilichokuwa wazi, nini cha kufanya na nini kifanyike.
Kuhusu michezo miwili iliyosalia itakayopigwa kwenye uwanja wa Jamhuri, kocha Makata anasema watahakikisha wanapata ushindi ili kutoa zawadi kwa mashabiki wao.
Tumebakiza mechi mbili zote za nyumbani na tunataka tutendee vyema uwanja wa nyumbani kwa kuweza kushinda mechi na Mtibwa na mechi na Yanga. Tutajua mechi zitakuwa ngumu, lakini tunajiandaa kuhakikisha tunapata pointi 3 hasa kwa kuanzia mechi na Mtibwa. Najua mechi itakuwa ngumu kwa sababu Mtibwa nao ni mechi ambayo wanaitaka ili kujiondoa katika janga la kushuka daraja. Kwa hiyo tutapambana kwa hali na mali kuhakikisha tunapata matokeo, na hasa ukizingatia mechi ya kwanza kwenye uwanja wa Jamhuri tulishinda goli 1. Kwa hiyo tunatakiwa tena tuweze kushinda mechi hii.
Wali mazabibu hawa wa Dodoma wamesaliwa na michezo miwili tu kuhitimisha ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbukwe ni msimu wao wa kwanza kushiriki katika ligi hii. Katika michezo miwili iliyosalia wanahitaji ushindi ili angalau wamalize katika nafasi ya 5 ama ya 6 ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Kagera Sugar katika harakati zake za kujinusuru na kushuka daraja msimu huu yenyewe imeendelea kujifua katika viwanja tofauti ili kuwajengea uwezo wachezaji wake, lengo likiwa ni kufanya vyema kunako michezo miwili ambayo imesalia huko ugenini. Nicholas Makngaiza kutoka Kagera yeye ana undani wa taarifa.
Tangu kupumzika kwa kikosi hiki baada ya mchezo wao wa mwisho hapa hapa Kaitaba, Kagera Sugar wamekuwa wakifanya mazoezi mbalimbali ikiwemo kwenda kwenye gym, lakini pia kufanya mazoezi katika eneo lao la Kagera Sugar Misenyi, na sasa wametia kambi Kaitaba kwa mazoezi ya kila siku asubuhi na jioni.
Uwanja huu ni wa turf ambao ni wa nyasi bandia na tunakwenda kucheza uwanja wa nyasi zile zenyewe, so unapata ni vigumu pia sometimes. So nina siku like leo, kesho nitafanya kwa nyasi kidogo, nitajaribu kubalance, maanake kiwanja chetu cha kule ndani si kizuri, kibaya mno. Nilijaribu kuona na wachezaji vile namba wachezaji imekuwa ndogo, tukijaribu pale najua definitely tutawakosa wengine.
Tuliona kipindi cha nyuma uliamua kuwapeleka mpaka jimu, ukafanya taratibu nyingi nyingi tofauti ambazo hatujawahi shuhudia wakifanya.
Naam.
Kwa sasa utaratibu uko vipi?
Kwanza nimejaribu sana, maanake ukipata mechi mbili za ligi zimebaki, nafikiri timu mingi napata wakijua kuna mechi mbili na sio kujua, maanake wachezaji wengi wamefanya wamechoka. So ukipata kipindi changu chote natumia kwa wachezaji wale ambapo hawajacheza, ndio nawapa ile mazoezi sana. Unaona wale ambapo wamecheza 90% of the matches zile kidogo nawapa ile rest kidogo, maanake washamla ng'ombe ambaki mkia, so unapata hauwezi watumia tena sana, maanake ni towards the end.
Alama 37 zinawafanya Kagera Sugar kusalia katika nafasi ya 12 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, jambo ambalo bado liwatia kwenye shaka ya uwezekano wowote wa kushuka daraja au pengine kwenda play-off. Swala hilo linamfanya mwalimu kufanya kazi usiku na mchana, iwe uwanjani au nje ya uwanja, kwa lengo la kuhakikisha kikosi hiki kinanusurika na kusalia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nicolaus Makngaiza, Azam Sports, Bukoba.
Tutarejea hivi punde hapa kuendelea na mengine tulionayo. Naam, karibu. Tumerejea tena kuangalia yale mengine ambayo tuko nayo. Mafande wa JKT Tanzania wenyewe wamejipanga kupigana kufa au kupona kusaka alama 6 katika michezo yao miwili ambayo imesalia ili kuepukana na janga la kushuka daraja. Undani wa taarifa hiyo naye George Mbara.
Mchezo wa kirafiki kati ya JKT Tanzania dhidi ya Dom Boys ikiwa ni sehemu ya kuendelea kuweka sawa utimamu wa kikosi kuelekea kusaka alama 6 kama anavyoeleza kocha Abdallah Mohamed.
Tumebakiza mechi mbili, mechi muhimu sana, na nadhani kama hatutopata matokeo katika mechi hizo, nadhani tutakuwa hatuko salama katika kubakia ligi kuu Tanzania bara. Lakini na imani maandalizi ambayo tumeandaa vizuri, vijana wako vizuri. Na imani kila mchezaji anajua thamani ya kuendelea kucheza ligi kuu na ugumu wa kwenda kucheza ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo sasa kila mmoja anajituma kwa namna yake kuweza kuinusuru timu hapa ilipo na kuingia katika sehemu salama zaidi.
JKT Tanzania wanachungulia shimo la kushuka daraja wakiwa nafasi ya 14 baada ya kukusanya alama 36, lakini hawajakata tamaa.
Najitahidi sana kwa kuwajenga wachezaji kisaikolojia. Nadhani kila siku zikenda wanazidi kuimarika kwa hilo, na hivi sasa hivi wanatambua kwa umuhimu wa hizi game, ni lazima tupate matokeo ili timu yetu ikae salama. Kwa hiyo mtu kujua hilo tu kwa mchezaji pia linatupa nafuu hata sisi walimu. Na mambo mengine ambayo tunaendelea zaidi kuwapa programu ambazo zinaweza kuwasaidia katika michezo hiyo.
Kocha Baresi anakiri mwenendo wa ligi kwa kikosi chake haukuwa rahisi kutokana na timu kuonesha ubora, huku waamuzi wakichezesha kwa kuheshimu sheria.
Ligi ilikuwa ngumu na ligi ambayo kwa kweli ligi ni namna yake ilikuwa ikisisimua kwa kila kiwanja, kwa sababu hakuna timu ambayo inakwenda ugenini ikajihakikishia matokeo. Kwa hiyo inakwenda inapata matokeo na inaweza ikapoteza matokeo. Kwa hivyo kila kikosi kilikuwa kimejipanga kwa namna yake. Kwa hivyo ilikuwa ni ligi ngumu na ligi ambayo mimi nishukuru sana hata kwa upande wa waamuzi wamejitahidi sana kadri ya uwezo wao. Nadhani Mungu awabariki sana, wametuchezesha vizuri katika mechi zetu zote. Kwa upande wangu mie bado sijaona kuna tatizo kwa waamuzi.
Michezo miwili imesalia kwa mahafande hawa wa JKT Tanzania kujihakikishia kuendelea kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara, wakitakiwa kushinda dhidi ya Mtibwa Sugar na kushinda dhidi ya KMC. Ikumbuke kwamba JKT Tanzania wameshiriki ligi kuu soka Tanzania bara kwa misimu mitatu mfululizo, huku kocha Mohamed Abdallah Bares akijinasibu kwamba iwe mvua iwe jua lazima washinde michezo yote. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Baada ya kumalizika mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga na kushuhudia Simba ikipoteza mchezo huo ambao ulikuwa umeteka hisia za mashabiki wengi wa soka barani Afrika. Kwa sasa ni kufahamishe kwamba macho na masikio yameelekezwa kule Kigoma Julai 25 katika uwanja wa Lake Tanganyika ambapo itachezwa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Hii ni makala fupi ambayo imeandaliwa na Aisha Maulid ikielezea historia ya wanafainali hao Simba na Yanga.
Kaseke anaanza kona fupi, TK Master anamwekea tena Deus Kaseke kwa cross ndani ya Shimanula anaitoa Faisal Salum nakutana kizingiti, jaribu kuweka mkwaju. Yes! Yes! Zawadi Mauya.
Mechi ya watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga, au unaweza ukaiita dabi ya Kariakoo, ni mtanange unaobeba hisia za wapenzi wengi wa soka nchini Tanzania. Dabi ya Simba na Yanga ni miongoni mwa dabi tano bora barani Afrika. Nyinginezo ni pamoja na Kaizer Chiefs na Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini, Raja Casablanca na Wydad Casablanca kutoka Morocco, Al Ahly na Zamalek kutoka Misri na Club Africain na Esperance kutoka Tunisia. Sote tunafahamu kuwa mchezo wa Simba na Yanga ni mchezo mkubwa na wa heshima ambao haujawahi kubadilika mwamko wake, hisia za mashabiki na hata presha kwa wachezaji. Vilevile Simba na Yanga ni miongoni mwa timu zenye mafanikio makubwa katika historia ya mpira wa Tanzania tangu mwaka 1965 ambapo ligi kuu iliundwa rasmi. Makocha wa timu zote mbili ni wageni wa dabi ya Kariakoo. Julai 3 ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuziongoza timu zao kwenye pambano la watani wa jadi na kupata lile joto na presha ya mchezo huo mkubwa. Kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa, raia wa Ufaransa, aliungana na klabu ya Simba Januari 24 baada ya kuondoka kwa kocha kutoka Ubelgiji Sven Vandenbroeck. Yanga nao wapo mikononi mwa Mohamed Nasreddine Nabi kutoka Tunisia aliyepokea nafasi Cedric Kaze wa Burundi. Na nikujuze tu, makocha hao wawili wamefundisha timu moja kwa nyakati tofauti inayoitwa Al Merrikh iliyopo nchini Sudan. Nasreddine Nabi ni kocha anayeaminika kuwa na uzoefu mkubwa wa kuzifunza timu za Afrika. Amepita katika timu kama Al Ahli Benghazi ya Libya, Al Hilal, Al Merrikh za Sudan, na mnamo tarehe 19 Aprili aliteuliwa rasmi kukisuka kikosi cha Yanga Sports Club ya Tanzania. Nabi ni muumini wa soka la kasi kutoka sehemu ya chini ya uwanja hadi kwenye eneo la mashambulizi, akihitaji wachezaji wanaoweza kupasiana haraka haraka, kuhamisha mpira na kutengeneza nafasi kwa kutumia sehemu kubwa ya uwanja. Didier Gomes da Rosa ni miongoni mwa makocha walio na weledi na uzoefu wa soka la Afrika. Klabu yake ya mwisho kabla ya kufika Simba Sports Club ilikuwa ni Al Merrikh. Didier ni kocha anayehusudu muundo wa uchezaji wa mpira wa pasi fupifupi kutoka safu ya ulinzi hadi kwenye ushambulizi. Mara ya mwisho Simba kupoteza mchezo wake katika uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni katika mechi ya watani wa jadi Machi 2020 kwa goli lililofungwa na Bernard Morrison.
Tazama nini kinatokea hapa. Bernard Morrison!
Na kwa kocha wa Simba tangu walipojiunga nao hakuwahi kupoteza mchezo wake dhidi ya timu pinzani. Julai 3 ilikuwa ni siku ya masikitiko kwa Gomes na mashabiki wa Simba katika uwanja huo. Nasreddine naye ameianza dabi ya Kariakoo kifua mbele baada ya kuibuka na ushindi. Anaiaminisha klabu yake kuwa yeye ni mtu sahihi na ndiye mwalimu sahihi waliyekuwa wakimsubiri. Timu zote ziliingia na mfumo sawa ambao ni 4-3-2-1, huku makocha wakiwa na mbinu tofauti kutoka kwenye mifumo hiyo. Yanga waliingia wakiwa na dhamira kutafuta goli la kutangulia mapema kama ilivyokuwa mechi iliyopita baina yao iliyoisha kwa sare ya 1-1. Yanga walianza kushambulia kwa kasi katika goli la Simba kupitia pembeni kwa Tuisila Kisinda ambaye alimpa wakati mgumu Mohamed Hussein. Ndani ya dakika 15 za mwanzo, Zawadi Mauya aliipatia Yanga uongozi katika mchezo huo. Simba walionekana kupagawishwa na jinsi Yanga walivyouanza mchezo. Walikosa utulivu, kasi na nguvu katika kutekeleza mahitaji ya mfumo wao, hivyo kuwapa nafasi Yanga kutawala zaidi kipindi cha kwanza, tena kwa kujiamini. Luis Miquissone, Clatous Chama na Bernard Morrison walipata wakati mgumu kuifungua safu ya ulinzi ya Yanga ambao walikuwa na idadi kubwa ya wachezaji katika eneo hili karibu na lango, wakizuia nafasi zote za Simba kupata goli. Yanga wakiwatumia Yacouba Songne na Tuisila Kisinda kwenye mashambulizi ya kushtukiza kwenda kwenye lango la Simba. Didier akajaribu kuongeza idadi ya washambuliaji kwa kuwaingiza Meddie Kagere na Chris Mugalu, lakini bado haikusaidia kupata magoli, huku Dickson Job na Bakari Mwamnyeto wakifanya kazi kubwa kuiongoza safu ya ulinzi ya Yanga Kutokuruhusu magoli. Julai 25 tutakwenda kushuhudia mtanange wa watani wa jadi kwa mara ya pili ndani ya mwezi mmoja kwenye fainali za kombe la shirikisho la Azam Sports huko Kigoma. Je, Simba watalipa kisasi au Yanga wataendeleza ubabe mbele ya watani wao? Tukutane Kigoma mwisho wa reli. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako nami Aisha Maulid.
Kwa nukta hiyo sina la ziada. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, alamsiki.